Karibu tena katika kipindi hiki cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Leo nitakuwa na somo linalohusu saratani ya tezi dume na mambo 7 usiyoyajua kuhusu saratani ya tezi dume. Saratani ya tezi dume ni ugonjwa hatari unaoathiri maelfu ya wanaume duniani kote kila mwaka. Tezi dume ni moja ya tezi la uzazi la kiume ambalo kila mwanaume analo. Tezi dume sio ugonjwa bali ni kiungo kama viungo vingine vya mwili. Tezi dume linapatikana chini ya kibofu cha mkojo na inazunguka njia ya mkojo toka kwenye kibofu kwenda kwenye uume. Kazi ya tezi dume katika mfumo wa uzazi ni kutengeneza majimaji ya uzazi wa mwanaume, yaani shahawa, ambayo husaidia kurutubisha mbegu za kiume zilizotengenezwa kutoka kwenye korodani, ambapo wakati wa tendo la ndoa mwanaume anapofika kileleni, tezi dume hukamlia majimaji shahawa ndani ya mrija wa mkojo na kutolewa pamoja na mbegu za kiume kama manii. Pia husaidia mbegu za kiume kubaki kuwa na uhai kwa muda unaostahili na kwa muda unaotakiwa. Kuna aina tatu za magonjwa ya tezi dume ambayo ni pamoja na haya nitakayoyaelezea. Moja, maambukizi ya bakteria aina ya prostatitis, na mbili ni kukua kwa tezi dume ambayo sio ya saratani, yani benign prostate BPH, na tatu ni saratani ya tezi dume, yani kansa ya tezi dume. Saratani ya tezi dume maana yake ni tezi dume imepata ugonjwa wa saratani, yani kansa. Tatizo linajulikana kiungo hiki cha tezi dume kinapoanza kutanuka kutokana na kugawanyika kwa chembechembe hai zake bila kufata utaratibu wa mfumo wa mwili. Chembechembe hizi mwishowe hutengeneza vivimbe hatari ndani ya tezi dume na hatimaye kusambaa mwilini. Takwimu zinaonyesha kwamba kati ya wanaume 10, 5 na kuendelea wana dalili za kutanuka kwa tezi dume. Saratani ya tezi dume inashika nafasi ya tatu kwa kusababisha vifo vitokanavyo na saratani kwa wanaume duniani kote. Pia ni chanzo kikuu cha vifo vinavyosababishwa na saratani kwa wanaume wenye umri wa miaka 70 na kuendelea. Chanzo hasa cha saratani ya tezi dume hakijulikani. Saratani hii ina uhusiano mkubwa na umri, yani age. Wanaume wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea wapo katika hatari kubwa ya kupata saratani ya tezi dume. Familia yenye historia ya saratani hii ipo katika hatari kubwa ya kupata saratani ya tezi dume. Mafuta ya wanyama, maziwa ya krimu huongeza hatari kubwa ya kupata saratani ya tezi dume. Unene uliokithiri pia huongeza hatari ya kupata ugonjwa wa tezi dume. Mwanaume ambaye hana mazoezi ya kutosha yuko hatarini pia kupata tatizo hili la tezi dume. Upungufu wa virutubisho, mfano vitamini D na virutubisho vingine katika mwili. Maambukizi ya mara kwa mara kwenye tezi dume. Mfano, mwanaume anayeugua mara kwa mara magonjwa ya zinaa kama gono, kaswende, UTI zisizotibika yuko katika hatari ya kupata tezi dume. Matumizi ya pombe kali na uvutaji wa sigara. Mwanaume ambaye ni mnywaji wa pombe kupita kiasi, mvutaji wa sigara kupita kiasi, mwanaume ambaye anatumia madawa ya kulevya, mwanaume ambaye anajidunga masindano ya madawa ya kulevya yuko hatarini kupata tatizo hili la tezi dume. Uwepo wa sumu nyingi mwilini. Mrundikano wa sumu nyingi mwilini huifanya tezi dume kutanuka kwa kasi na hivyo kupelekea tatizo la tezi dume kwa haraka sana. Na ndiyo maana mimi hupenda kuwashauri wanaume, na hii ni kwa wanawake pia, angalau kwa mwaka watumie dawa au virutubisho vyenye kuondoa sumu mwilini. Dalili za saratani ya tezi dume. Katika hatua za awali, dalili hazitofautiani sana na zile za kuvimba kwa tezi dume, yani benign prostate hyperplasia. Dalili hizo ni pamoja na hizi zifuatazo: kusikia kupata haja ndogo mara kwa mara, tena wakati wa usiku; haja ndogo kuchelewa kutoka unapoanza kukojoa; kutoa mkojo wenye mtiririko dhaifu na kuchuruzika kidogo kidogo baada ya kumaliza kukojoa; kujikamua wakati wa kukojoa na kushindwa kumaliza mkojo wote; kutoa mkojo au manii yaliyochanganyikana na damu; maumivu makali sehemu mbalimbali za mwili. Na hali hii ya kupata maumivu sehemu mbalimbali za mwili inatokea pale ambapo saratani imesambaa zaidi. Kupungua uzito, kuhisi kichefuchefu, uchovu na kizunguzungu. Napenda ujue kuwa mtu mwenye tatizo katika tezi dume Huanza kwa dalili ndogo ndogo sana mpaka mtu apate saratani ya tezi dume, yani prostate cancer, ujue umekaa na tatizo hilo kwa muda mrefu, si chini ya miaka 10. Hali hii hutokana na mlundikano wa mkojo unaobaki kwenye kibofu na kwenye mrija wa mkojo, yani ureta, ukiendelea kujirundika kwenye kibofu, na baada ya muda unazalisha uric acid na ndiyo inatengeneza saratani, yani kansa. Mara nyingi saratani ziko katika steji 4, ambapo steji ya kwanza na ya pili ukiwahi unaweza kupona, lakini ikifika steji ya tatu na ya nne hazitibiki, bali unasaidiwa kupunguza makali kwa mionzi, ukijitayarisha kupoteza maisha muda wowote. Katika hatua za awali, tezi dume inapotanuka hugundulika kwa kupimwa kwa njia ya kidole cha shahada. Hii ni njia ambayo daktari huingiza kidole cha shahada kwenye njia ya haja kubwa ili kuweza kubaini kama tezi dume imetanuka. Kipimo hiki ndicho kipimo rahisi kinachokubalika duniani kote. Lakini kipimo hiki kimekuwa kikipata upinzani kutoka kwa wanaume kutokana na imani potofu ya wahusika wa tatizo hili kuona kuingiziwa kidole katika njia ya haja kubwa kuwa ni udhalilishaji. Kipimo kingine ni kipimo cha damu kulingana na kiwango cha aina ya protini iitwayo prostate specific antigen. Protini hii huwa juu kuliko kawaida kama mtu ana saratani ya tezi dume na wakati mwingine kama ana maambukizi ya prostatitis. Kipimo kingine ni kuchukua kipande cha nyama kwenye tezi kwa uchunguzi wa kimaabara. Kipimo kingine ni kipimo cha mawimbi, yani ultrasound, ambacho husaidia kuonesha ukubwa wa sura ya tezi dume. Vipimo vingine ni vipimo vya CT scan, yani MRI, kutambua kama saratani imesambaa sehemu zingine za mwili. Madhara ya tezi dume iliyotanuka ambayo ni pamoja na haya nitakayoyaeleza: kibofu cha mkojo kuuma pale unapokojoa na hivyo kupelekea mkojo kurudi juu na kuharibu figo, ini na viungo vingine vilivyo karibu na kibofu cha mkojo. Madhara mengine ni kufunga kwa njia ya mkojo. Madhara mengine, figo kushindwa kufanya kazi kabisa. Madhara mengine ni kushindwa kumudu tendo la ndoa kwa mwanaume mwenye tatizo hili la kutanuka kwa tezi dume ama saratani ya tezi dume, na ndoa nyingi zimevunjika. Madhara mengine ni ugumba kwa mwanaume, yani kushindwa kutungisha mimba kabisa. Madhara mengine ni kutokea kwa majipu sehemu ya tezi dume, na madhara mengine ni kifo. Baada ya mgonjwa wa saratani wa tezi dume kufanyiwa upasuaji, madhara yafuatayo yanaweza kutokea. Moja, kukosa uwezo wa kufika kileleni. Wazee wengi hulalamika sana baada ya upasuaji wa tezi dume. Hivyo ushauri na saa lazima utolewe ili mgonjwa ajue ni madhara yapi yatatokea baada ya yeye kufanyiwa operation, yani upasuaji. Mbili, kuziba kwa njia ya mkojo kutokana na kuumia kwa njia hiyo wakati wa kufanyiwa upasuaji. Baada ya upasuaji wa tezi dume, mgonjwa anapoendelea kupona, kovu linaweza kuziba njia ya mkojo na baadaye kupelekea tatizo kuwa kubwa zaidi. Tatu, shida ya kushindwa kudhibiti mkojo usitoke hovyo. Ni kawaida kwa mgonjwa kushindwa kudhibiti kutoka kwa mkojo katika siku za mwanzo baada ya operation. Hata hivyo, hali hii hujirekebisha baada ya siku kadhaa kupita. Nne, ni kutokwa na damu katika siku za awali baada ya upasuaji. Mara baada ya upasuaji wa tezi dume kupitia njia ya mkojo, kidonda kwenye tezi dume kinaweza kuvuja damu ambayo itaonekana katika mkojo. Tano, ni ugumba. Kwa kawaida wakati wa tendo la ndoa, mbegu za kiume hutoka kwenye korodani na kuingia kwenye ureta karibu na kitundu cha kibofu cha mkojo. Wakati wa tendo la ndoa, misuli maalumu hufungua kijitundu hicho ili kuzuia mbegu zisiingie kwenye kibofu, badala yake ziingie katika ureta ya uume. Hata hivyo, upasuaji wa tezi dume huondoa misuli hiyo na kufanya mbegu kuingia kwenye kibofu cha mkojo badala ya kuendelea kwenye ureta ya uume. Shahawa hizo hatimaye hutolewa nje ya kibofu cha mkojo, na baada ya hapo lawama nyingi zitaanza kutengenezwa kwa wanandoa hao, kwani mwanaume atakuwa hana uwezo tena wa kutungisha ujauzito. Hapa nitaenda kuelezea kifupi sana namna ya jinsi ambavyo unaweza kujikinga na saratani ya tezi dume. Fanya mazoezi ya mwili na uwe na uzito unaostahili kulingana na urefu wako na umri wako. Kula vyakula vyenye mafuta kiasi na hasa mafuta ya mimea, vyakula vyenye soya, Na vyakula vyenye lycopene ambavyo hupatikana kwenye nyama. Kula matunda kama tikiti maji na matunda mengine. Kula mboga za majani kwa wingi pamoja na samaki. Hapa sasa ni wewe kuweza kutega sikio, kwa sababu niko mwisho mwisho sasa katika kuelezea tatizo hili la tezi dume. Tezi dume inatanuka kwa sababu ya upungufu wa madini na virutubisho ambavyo mwili unavihitaji. Hivyo basi, tumekuandalia programu maalumu kwa wewe mwenye changamoto hii ya kutanuka kwa tezi dume ama kansa ya tezi dume na mfumo wa uzazi wa mwanaume. Nimekuandalia programu ya lishe kamili na virutubisho muhimu. Bidhaa hizi ni bidhaa za vyakula na sio dawa zenye kemikali au dawa za mitishamba. Bidhaa hizi zimetengenezwa kwa vyakula, matunda na mimea mbalimbali ambayo tungefaa kula kila siku, na bidhaa hizi zina lishe kamili na virutubisho muhimu katika mwili wa mwanaume na mfumo wake wa uzazi ili kutengeneza afya bora na nadhifu. Kwa yeyote atakayehitaji programu hii ya kuimarisha na kuboresha afya ya tezi dume, yani prostate gland, na mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume, awasiliane nami kupitia simu namba 0767 59 56 44 au 0621 21 7832. Popote ulipo, huduma yangu itakufikia tena kwa uaminifu mkubwa sana. Ofisi zangu zinapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mwenge Complex, floor namba 3, ndipo ambapo tunapatikana na ofisi iko active masaa 24. Popote ulipo, tutakufanyia delivery kama hautakuwa hauna uwezo wa kufika ofisini kwetu. Asante sana. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel, ni mtabibu.